Ni mkubwa siku zote, barabara kabisa. Mpenzi msikilizaji, ahlan wasahlan wa marhaba popote pale ulipo, natumai uko mzima. Shukran sana kwa kuichagua na kuendelea kuitegea idhaa yako 95.0 IQRAFM, idhaa iliyo tofauti, idhaa kila siku tunakukumbusha tunakupenda kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tarehe ikiwa ni 12 mwezi ni wa 8 mwaka 2024, sawia na 8 mwezi ni Safar mwaka ni 1446. Popote ulipo, karibu sana. Bila shaka ukisikia hiyo kaswida unajua kipindi hewani ni Dini ya Haki, kipindi ambacho kinakuja kila Jumatatu kuanzia saa 5 hadi saa 7. Kuanzia sasa, bila shaka shekhe wetu ataweza kuzungumzia ama kutuelimisha kuhusiana na utabiri wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Biblia. Kwa kimombo anasema Prophecy of the Prophet Muhammad, peace be upon him, in the Bible. Popote pale ulipo, tumkaribishe Sheikh wetu Sheikh Ofwale, bila shaka ambaye siku nyingi tu sijakuwa naye hapa ndani ya studio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka natumai uko mzima na nafurahia sana kuungana na wewe ama kujumuika na wewe ndani ya kipindi ya Dini ya Haki siku ya leo.
Naam, naam,
Naam, karibu sana uweze kutuelimisha bila shaka.
naam, shukran, jazakallahu khairi. Labda nikukumbushe tu kabla tujaendelea, unakumbuka kuna ahadi ya kanzu kwa ule ndugu yetu
Yes. Bila shaka iko tayari insha Allah, Jumatatu ijayo Mwenyezi Mungu akituweka, nitakukabidhi hapa ndani ya studio insha Allah.
iko tayari? Naam. Inshallah, shukran. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala alhabib Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi waman tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wasikilizaji katika imani ya Kiislamu na wale wana imani tofauti na Uislamu. Alhamdulillah, turudishe shukurani kwake Azza wa Jalla ambaye ametujalia siku ya leo tukaweza kuamka na tukaendelea na shughuli zetu kama kawaida, tofauti kabisa na wale walijaribu kutaka kufika siku ya leo lakini hawakujaliwa. Wengi walikuwa na mipango yao lakini hawakufaulu. Wengi walikuwa waongezee au wapanue biashara zao na waendeshe mambo yao siku ya leo, lakini utakuta wengi wamelazwa hospitalini, wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanyamazisha, hawaongei tena wala hawaoni tena wala hawatoi oda zao walizokuwa wamezoea kutoa, wala hawatalala katika vitanda vyao tena, wala hawatashughulika, hawatachanganyika na familia zao kwa kunywa chai ya asubuhi au lunch au sapa. Hakuna jambo lolote ambalo watalifanya ila kusubiria kuoshwa, kukafiniwa, kuswaliwa na kusindikizwa katika nyumba yako au nyumba yetu, nyumba ambayo ni permanent house. Ile utakaa pale ukisubiria hukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata mwisho mwema, angalau katika nyumba yetu hii permanent tutaishi muda mrefu, iweze kuwa na nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na amali tutakazokuwa tumefanya, iweze kuwa ni mahala malaika watatutembelea kutokana na legacy ambayo tutakuwa tumeiwacha katika ardhi, na vile vile tuweze kuacha nyuma yetu sadaka ambayo itakuwa ya kuendelea, yaani tuweze kukumbukwa katika ile kheri tulisimama ndani au ile kheri tulifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wengi wanapotea bila kuliacha lolote. Itakuwa ni vizuri sana ukiondoka kupatikane mtoto atasema kama si yeye singekuwa hivi nimefika, au masomo yangu hayangekamilika, au ule msikiti ulijengwa kupitia sapoti yake, au ile madrasa ilikuwa imedidimia ikasimamishwa kwa sababu ya yeye. Hizo ndio vitu muhimu. Ukiondoka kama umejaliwa kufanya, basi legacy yako itabaki ikiwa nzuri na utakumbukwa, na kila ukikumbukwa hizo fadhila zinakufuata mpaka kaburini, na kaburi ndio nyumba yetu ambayo ni nyumba permanent. Hizi tunaziona duniani watu wanakimbizana nazo, itafika siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atageuza ardhi juu itarudi chini na ya chini itarudi juu, na haya manyumba yote yote yatazama, na ardhi itabaki tambarare vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameiandaa. Itakuwa ni siku ngumu na itakuwa ni siku ambayo kila mmoja atasimama kwa nafsi yake. Mama hatamwangalia baba, baba hatamwangalia mama, wala watoto hawatawaangalia wazazi wao. Kila mmoja atakuwa anakimbilia nafsi yake. Insha Allah, jambo muhimu la kufanya ni kujaribu sana kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie siku hiyo iwe ni siku tutaweza kuwa katika kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, mada ya leo namna alivyosema dada yetu Ramla, mada yetu ya leo twazungumzia ikiwa ni sehemu ya pili, utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chao, kitabu wanachokiita Biblia. Kitabu hicho kina utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio tunataka tuwakumbushe wale hawajui Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika kitabu hichi, alitabiriwa katika manabii waliotangulia kutabiriwa, akiwemo Elija namna wanavyosema, akiwemo Yohana, akiwemo Yesu mwana wa Mariamu. Wa mwisho katika hawa nimewataja ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maswali ya leo tunauliza, swali la kwanza tunauliza, kati ya Nabii Isa bin Maryam, Yesu mwana Mariamu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani alijaliwa kuoa katika maisha yake kama vile wanadamu wa kawaida? Swali la kwanza, kati ya Nabii Isa bin Maryam alayhi salam, Yesu mwana wa Mariamu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani katika hawa wawili aliyejaaliwa neema ya kuoa kama mwanadamu wa kawaida, akaoa akaishi maisha namna sisi tunavyoishi na mke wake hapa duniani? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kati ya Yesu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani alipewa sheria na Mwenyezi Mungu? Kati ya Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani alipewa sheria katika ufunuo wake au katika kitabu chake? Alikuwa ni Yesu au Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Swali la tatu ambalo la mwisho, Nabii Isa bin Maryam alayhi salam na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani aliongoza jeshi akiwa amiri mkuu? Nani katika wawili aliyeongoza jeshi akiwa amiri mkuu wakati wake akiwa duniani? Haya ni maswali matatu, na maswali haya yanatokana na masomo au funzo tutakalolifunza. Kutatokea nabii miongoni mwenu mfano wako wewe Musa. Kutatokea nabii miongoni mwenu mfano wako wewe Musa. Kwa hiyo nabii aliyekuja katika manabii wanne ambao tumewataja alikuwa sawasawa, ana resemble like Prophet Moses. Hapa tukiangalia, labda kusummarize swali la mwisho, nani alikuwa au nani aliongoza jeshi lake akiwa amiri mkuu kati ya Yesu na Nabii Muhammad? Kama vile Nabii Musa alikabiliana na jeshi la Firaun laanatullahi wakati wake akiwa duniani. Nabii Musa alikuwa amiri mkuu na aliweza kukabiliana na Firaun na mwisho aliweza kumwangusha. Je, kati ya Nabii Isa bin Maryam, Yesu mwana wa Mariamu alayhi salam, na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani alikuwa amiri mkuu wa jeshi wakati wake akiwa dunia? Hayo ni maswali tu ambayo tutapenda, tutafurahi kwa wale watajaaliwa kupiga simu iwapo watachangia maswali haya kwa sababu ya kufaidika wasikilizaji na kuweza kuelewa kutokana na mada yetu siku ya leo, utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ambayo tunaanza nayo alhamdulillah kuisoma ni katika Quran sura ya 16, sura ya 16 aya ya 23. Sura ya 16 aya ya 123. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tukakufunulia wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tukakufunulia ya kwamba ufuate mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye Alikuwa ni mtii na mkamilifu kamili, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Nabii Ibrahimu alayhi salam. Nabii Ibrahimu alayhi salam, ukifuata kitabu cha Biblia utapata yumo, na katika hicho kitabu cha Biblia kutokana na Nabii Ibrahim utapata kuna watoto wawili. Kuna Nabii Ismaili alayhi salam na tuko vile vile na Nabii Ishaq. Tunaye Nabii Ismaili alayhi salam na Nabii Ishaq, wote wawili ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote wawili walikuwa na darja moja, na wote wawili imani ya Kiislamu au anayejiita Muislamu anawatambua wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na hawa watoto wawili wa Nabii Ibrahim, katika lineage ya Nabii Ismail ndio ametoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kutokana na lineage ya Nabii Ishaq ametoka Nabii Isa bin Maryam, Yesu mwana wa Maryam. Kwa hiyo hapa anayesoma Biblia anampata ndani ya Biblia tunaye Nabii Ibrahimu alayhi salam. Na iwapo Nabii Ibrahimu yupo ndani ya Biblia na anajulikana na wanamtambua na wanamuheshimu na wanamuita baba wa imani, basi bila shaka ile heshima inaenda kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam inateremka mpaka kwa mjukuu wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ni kusema katika safari ya kupatikana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniani ilianza na Nabii Ibrahim alayhi salam, na ndio Qur'ani inasema huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afuate mila ya nabii huyu Ibrahimu alayhi salam. Kwa hiyo hapa anayesikiliza anayo faida kuwa umkimtenga Nabii Ibrahimu na umtenge Nabii Muhammad, basi umeuondoa Uislamu. Kwa hiyo mahala kuna Nabii Ibrahim pale pale kunapatikana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukimtaja Nabii Ibrahim alayhi salam, bila shaka vile vile umemtaja nabii wote ambao unawafahamu walikuwa ni manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na imani yao ilikuwa ni moja, imani ya Kiislamu. Kwa hiyo Nabii Isa bin Maryam, Yesu mwana Mariamu, akirudi nyumbani jioni na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akirudi nyumbani jioni, wote wawili wakikutana wanaketi pamoja katika meza moja, katika sinia moja na babu yao Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Hapo tunasoma nini? Tunapata faida kubwa ya kutambua kuwa Anayetenganisha akawabagua akamwacha Nabii Isa bin Maryam akamwacha kando magharibi, kisha Nabii Muhammad akamweka mashariki. Huyu ni kukosea na kosea, maana hajui hawa wote wawili hawawezi kuachana hata dakika moja, wataendesha shughuli zao na mwisho wanakutana katika nyumba moja, nyumba ambayo ni ya Nabii Ibrahimu, na ile nyumba, imani iliyosimama katika nyumba hiyo ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ambayo ni nyumba ya Uislamu. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alikuwa ni nabii, na Qur'ani inatuambia alikuwa ni imamu, kiongozi mwema kabisa, na aliongoza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani nayo inatuambia vile vile katika sura ya 48 49 48 29, Qur'ani inasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wenye nyoyo thabit mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utawaona wakiinama na kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama zao ziko katika nyuso zao kwa taadhira ya kusujudu. Yaani ukiwatizama utawaona wana ile alama ya sijda kwa sababu ya kuendesha ibada yao ya swala tano kila siku. Aya inaendelea kusema huu ndiyo mfano ambao unapatikana katika Taurati na mfano wao huu vile vile unapatikana katika Injili, kuwa ni kama mmea ulioota tawi yake, kisha matawi hayo yakautia nguvu, ukawa mnene, ukasimama sawa sawa juu ya kigogo chake. Hii aya inatuambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi ambaye anasimama pamoja na Waislamu kuendesha ibada ya swala kwa kule kuinama, kurukuu pamoja na kusujudu, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapatikana katika vitabu ambavyo vimetajwa Taurati na Injili. Taurati na Injili ni vitabu ambavyo haviwezi kupatikana. Nikimkumbusha tu ndugu yetu Abu Huraira, si yule wa Kiambu, ni huyu shehe mwingine huyu, aliposema kuwa ukimaliza kusoma kitabu ukifunge jiwe. Swali ni je, tukikifunga jiwe na tutupe, tutatumia kitabu gani kufundisha watu wamjue Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa manabii ambao walitabiriwa mwanzo kabisa wakiwa ndio manabii wanne wa mwisho. Na manabii hawa wa kwanza alikuwa ni Elija, wa pili alikuwa ni Yohana, wa tatu alikuwa ni Yesu, na wanne ambao ndio wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mila ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuifuata mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, yeye alipokuja hakupinga Nabii Ibrahimu alayhi salam, alifuata nyayo za Nabii Ibrahimu, akawa anaenda kufanya ibada yake katika msikiti, na akaamrisha wafuasi wake wote wafanye ibada zao katika nyumba inaitwa msikiti. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitii amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakwenda kinyume, kwa sababu leo ungeuliza iko wapi kanisa aliyoijenga Nabii Ibrahimu? Jawabu ni kuwa hamna. Na kwa sababu kanisa hamuna, swali linabaki, je, alitumia nyumba ipi katika ibada yake? Jawabu, katika mada tuliyofundisha, alisimamisha au alisimama kujenga msikiti wa Maka akiwa na mwanawe Nabii Ismaili alayhi salam. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufuata mila ya Nabii Ibrahimu, na yeye vile vile akaendesha ibada yake katika msikiti wa Maka. Na kuna msikiti mwingine wa pili vile vile, msikiti wa Madina na msikiti wa Palestine, zote Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimamisha ibada akifuata mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Tukiangalia katika Quran sura ya 17 aya ya kwanza, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, anasema utukufu wa Mwenyezi Mungu ni wake yeye peke yake, ambaye alimpeleka mja wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa usiku mmoja tu kutoka katika msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas au Palestine, ambao msikiti huu tumevibariki vilivyoko pembezoni mwake na tulimpeleka hivyo ili tumuoneshe baadhi ya alama zetu huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Kwa hivyo aya hii ina confirm au ni thibitisho kuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakwenda kinyume kabisa na mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Alisimama katika nyayo zake na akafuata mila yake bila kupunguza au kuongeza. Hapa tuna nguvu na ni challenge vile vile kwa msikilizaji. Anaweza kupiga simu akasema, hapana, mimi najua alijenga kanisa kama ni Catholic, kama ni Orthodox, kama ni Legio Maria, kama ni Presbyterian Church, kama ni Anglikana, kama ni Seventh Day, kama ni Jehovah Witness, kama ni PAG na kadhalika. Alijenga kwa ushahidi upatikane hapa kwa kitabu. Na sehemu aliyojenga, alijenga katika Afrika, nchi ya Kenya, Nairobi au Kisumu au Mombasa, au alijenga Europe, akajenga Canada au German au Britain, au akajenga Amerika, Italy, France na kadhalika. Ushahidi huo upatikane namna sisi tunavyotoa ushahidi wa Nabii Ibrahimu alayhi salam, kisha tuna confirm kupitia kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kuna proof au confirmation kuwa msikiti wenyewe au misikiti yote tumeitaja bado ipo, na hata ukitaka kwenda hivi sasa twazungumza, utafika na utauona na utaingia ndani na utaendesha ibada yako katika msikiti huo. Je, kunalo kanisa ambalo Nabii Ibrahim alijenga? Hilo kanisa laitwaje na liko sehemu gani katika nchi ya Kenya au katika Afrika au katika Europe au katika China au India au Arabuni na kadhalika? Ni utabiri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha ndugu zetu wa Kristo kwa jina Biblia. Tuje katika aya ya 18 katika sura ya 72. Sura ya 72 aya ya 18 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi tusimuabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tunapoingia katika msikiti tumbwekeshe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu yeye peke yake, kwa kumuomba yeye peke yake na kumtenganisha na aina yoyote ya ushirikina katika mgongo wa ardhi. Kwa hivyo bado Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake anaendelea kuconfirm namna alivyofuata mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, na katika kitabu chake alichopewa cha mwisho anatuambia kwa hakika misikiti yote duniani ndio sehemu ya kumtakaza, kumuomba na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa msikilizaji anasikiliza na kupata faida na kujiandaa katika challenge ya kusema kama si msikiti basi tuambie Nabii Ibrahimu alijenga nyumba gani ya ibada. Tunakuja sasa katika sura ya 66. Sura ya 61:6. Sura ya 61:6 Quran, tupate alivyosema Nabii Isa bin Maryam kupitia katika kitabu kitukufu cha Quran. Inasema aya kama ifuatavyo. Sura ya 61 aya 6. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Na wakumbushe aliposema Isa bin Maryam kuwaambia hao Mayahudi. Aliwaambiaje Wayahudi? Aliwaambia, enyi wana wa Israeli, kwa hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad. Na maana ya majina mawili yote haya ni moja. Maana yake ni mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri. Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi, basi walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri. Walikataa wakasema ni udanganyifu ulio dhahiri. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatosha kuwa shahidi juu ya yote hayo. Anayeamini Qur'an na akaamini Taurati na Zaburi na Injili, bila shaka atamwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo aya ambazo tumesoma zimetuambia katika Taurati na Injili anapatikana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au utaona utabiri wake katika kitabu hicho cha Taurati na Zaburi. Na kwa sababu hatuna Taurati na hatuna Zaburi, tunaambiwa katika kitabu cha Biblia tuko na kumbukumbu la Taurati. Kwa hivyo hapa itatusaidia sana kupata faida ya kumtafuta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau tungeipata Taurati yenyewe original, bila shaka hata jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halingekosekana ndani yake. Na kwa sababu hii ni kumbukumbu la Taurati, basi tutatumia hikima yetu kutafuta dalili za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna andiko limesema mfano wake ni sawa na Nabii Musa alayhi salam. Ndio yale maswali tukauliza, Yesu na Muhammad, nani alijaliwa kuoa katika maisha yake? Utapata ni Nabii Muhammad sawa na Musa, maana Musa ameoa na Muhammad ameoa. Swali la pili tunauliza, nani alipewa sheria kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Ukiangalia kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Musa, wote wawili wamepewa sheria. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayo sheria ambayo inatumika katika ofisi ya Chief Kadhi, na Nabii Musa vile vile katika Taurati aliyopewa na Mwenyezi Mungu kumetumika sheria yake. Na ukimfuata Nabii Isa, Yesu mwana Mariamu, anakubali kweli sheria alipewa Nabii Musa alayhi salam. Hizi ni mifano michache tu za kukonfirm kwa msikilizaji kuwa mfano wake Musa baada ya Musa kuondoka duniani na Nabii Isa Yesu mwana Mariamu Mfano wa nabii aliyekuja nyuma, mfano wa Musa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza katika kitabu cha Taurati 18 tunaanzia mstari wake 15. Andiko linasema Bwana Mungu atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Bwana Mungu, Mungu wa Musa, atakuondoshea wewe nabii Musa miongoni mwa ndugu zako wewe Musa kama ulivyo wewe. Yule nabii atakayekuja mfano wake ni sawa na Musa. Basi msikilizeni yeye Nabii Muhammad. Naam, kwa hakika muda huo umekatika, itabidi tukome hapo. Inshallah tuingie katika sehemu ya pili. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh wetu Ismail Ofwali. Bila shaka mpenzi msikilizaji, dakika ikiwa ni moja imesalia kabla kutimia saa 6. Itimiapo saa 6 kamili tutaweza kupokea mukhtasari wa habari kwa lugha ya Kimombo. Hivyo basi usiende mbali.
Glory be to Allah.